Nipende kutoa wito kwenu. Wangapi kati yetu wako tayari kwenda kuwasaidia kule makanisani namna nzuri ya kumwabudu Mungu? Na kuanzia leo tunasema tunajiweka wakfu kwa ajili ya kazi yake. Kama ni ombi lako, niombe usimame tunapokwenda kuomba. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunalitukuza jina lako mchana wa leo, maana tumeisikia sauti yako ambayo imetuelekeza namna nzuri ya kukuabudu, na tumejifunza namna ambavyo tunapaswa kufuata maagizo yako kama yalivyoandikwa katika neno lako. Lakini pia tumejifunza vile ambavyo hatupaswi kutumia mbinu za kidunia isipokuwa mbinu zako katika kuifanya kazi yako. Na sasa mchana wa leo tuko miguuni pako, tunataka ututakase tunapokwenda kwa ajili ya kuwaelimisha watu wa Mungu kule makanisani. Watu wale wanahitaji kusikia kile ambacho tumejifunza, na wanahitaji kusikia jambo lililo jema kutoka hapa TaSUBa. Hebu ukatuongoze, tangulia mbele yetu. Upinzani wowote ambao utakuja wakati tukiwaelimisha watu ukauondoe. Lakini hebu lainisha mioyo ya washiriki, wazidi kukutafuta katika kusoma neno lako, ili wakakuabudu katika roho na kweli. Mchana wa leo tutaenda katika programu za mchana, ukatubariki. Lakini wale wanafunzi ambao wanategemea kuhitimu leo, tunaomba Baba ukawabariki. Endelea kuongeza ujuzi zaidi na zaidi hata wanapoondoka hapa, ili wakafanye yote kwa utukufu wako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wakati nimkaribishe makamu mkuu wa chuo upande wa utawala kwa ajili ya kutusalimia, na mara baada ya hapo ni sala itafuatia. Mgeni rasmi ata respond, alafu tutaingia kwenye zoezi la kugawa vyeti. Karibu sana ndugu Emmanuel Bwile, mchungaji, makamu mkuu wa chuo, uweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amina, asante. Basi kwa niaba ya uongozi wa TaSUBa Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kabisa uongozi alitakiwa awepo mkuu wa chuo, lakini amefiwa, amepata dharura, akasema nimwakilishe. Nadhani Mr. Kale ameshasema jina langu naitwa Manuel Bwire, naibu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kweli kabisa, kwa sababu Kale amekuwa kiungo kikubwa kati ya TaSUBa na Waadventista wa Sabato. Hebu Kale simama, simama Kale. Hebu mpe makofi mtumishi wa Mungu huyo. Tunamuita mchungaji. Kweli mimi sina kusema, niseme tu asante kwa kunikaribisha, lakini pia tunaendelea kumshukuru Mungu. Kozi hii imefanyika kwa amani kabisa. Tunaamini ulikuwepo uwepo wa Mungu mahali hapa, na ndio maana hatujasikia tukio lolote baya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tumshukuru Mungu sana. La pili ni upongeze uongozi wa Adventista wa Sabato. Mungu awabariki sana viongozi wangu. Kweli kabisa, hebu peni makofi uongozi huu wa Adventista wa Sabato. Mungu awabariki sana sana sana. Mmekuwa marafiki, yani ni zaidi ya marafiki, kweli kabisa, ni zaidi ya marafiki. Na nadhani hii kozi ina miaka mingapi? Miaka mingapi tangu tumeanza? Miaka mitano. Miaka mitano ni mingi sana. Sita, eh? Asante. Miaka sita ni mingi sana, na tumeendelea kuungana pamoja kuendesha hii kozi. Mmepata na vingine vya ziada nje ya muziki, nadhani kuna vingine vya ziada vilikuwa vinafundishwa. Kweli kabisa, uongozi, Mungu awabariki sana, na tunaomba muendelee kutuamini kama TaSUBa. Lakini niseme neno moja, sisi binadamu tuna mapungufu. Mapungufu yapo, yumkini katika kuendesha hii kozi mahali hapa kuna mapungufu hapa na pale. Basi mtuambie ili kesho na kesho kutwa tujaribu kama tunaweza kuaddress ili kwamba hii kozi iendelee kwa amani na utulivu, na mtu anapomaliza mahali hapa atamani kurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, Mungu awabariki sana.